Unajua Elie Mpanzu akiwa kwenye ubora wake Kouassi Attohoula Yao hawezi kumzuia yule. Ila Mpanzu ana hiyo kawaida ya kuwa na game mbaya baadhi ya games. Yaani siku Mpanzu akiwa kwenye game yake haiwezekani yule Kouassi Attohoula Yao akamzuia yule. Hawezi. Lakini tu Elie Mpanzu ndo hivyo, ana shida moja kwamba kuna baadhi ya game ata underperform na kuna baadhi ya game ata perform. Sasa akiperform ni ngumu kumzuia. Ni mchezaji ambaye ni very tricky, yani ana kasi, ana uwezo, akikuona unaweza kumdhibiti kwenye 1v1 kwenye ile skill set yake anaweza akakudribble afu akakupima kwa kasi. Yani mchezaji mwenye sura zaidi ya moja kumzuia sometimes inakuwa ngumu. Unaweza ukasema huyu kwenye 1v1 akitaka kunipiga chenga nitampokonya mpira. Sawa. Sio kila muda atakuja na mbinu hiyo. Anaweza akafanya isolation, labda timu ikajaa upande wake, alafu akaachwa na wewe 1v1 mbele kuna space ya kudribble, akagusa mpira mbele, tupimane umri, akajikuta amempita kwa staili. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye akiwa kwenye ubora wake Kouassi Attohoula Yao hawezi kumkaba. Ila akiwa ame underperform ndo Kouassi Attohoula Yao atabeba sifa zote.